Ikiwa ni siku yetu ya saba kwa ajili ya semina yako ambayo umetupa mahali hapa, e Bwana, nami ukiwa umenipa kibali cha kulifundisha kanisa, ninaendelea kuomba toba na rehema kwako, kwamba Mungu endelea kunirehemu, lakini nirehemu kanisa, rehemu ardhi, rehemu anga. Maana ulisema kwenye kitabu cha Nehemia ya kwamba kisha makuhani walisimama wakajitakasa wao, wakatakasa kuta, wakatakasa malango, wakatakasa na watu. Ndivyo Baba ninavyosimama kama kuhani wako jioni ya leo, nikiomba toba na rehema kwa ajili ya kila mahali ambako Mungu unatamani kupita ili uponye kupitia neno lako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya jioni ya siku ya leo. Ninaomba neema yako, ninaomba kibali chako, uongozi wa Roho Mtakatifu wako e Bwana ukaende pamoja nasi, tufundishe tupate kuelewa na maandiko sawa sawa na utukufu wa jina lako, lakini nitumie kama chombo vile upendavyo, ili ufalme wako e Bwana upate kujengwa chini ya jua, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba na kushukuru. Amen. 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 Shangilie tena Bwana Yesu kwa makofi mengi na vigelegele, maana peke yake anastahili. Tunapoendelea na semina yetu ambayo inabebwa na neno linalosema fahamu umuhimu wa nguvu ya Mungu unapoelekea mabadiliko yako, tukiwa tunashikwa na neno kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 43 ule mstari wa 18 na wa 19. Ule mstari wa 19 anasema, nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji hata nyikani. Ule mstari wa 20 unasema, mbweha na mbuni watanishangilia na kunifurahia kwa sababu nimewapa maji jangwani, mahali ambapo hawakufikiria kwamba maji yangetokea, lakini ajabu yanatokea. Kwa nini? Neno la Mungu ni kweli tena ni amina. Kwa uwe na uhakika katikati ya safari yako unahitaji nguvu ya Mungu itakayokusaidia unapoyaendea mabadiliko, na yale mabadiliko yanapotokea sio kwa faida yako peke yako. Na leo nataka nikufundishe vitu vingine vitatu vya msingi sana ambavyo vitakusaidia kuendelea kuvuka. Jambo la kwanza, omba Mungu akupe neema ya kuunganisha imani yako na nguvu za Mungu, kwa sababu imani na nguvu za Mungu vinahitajiana sana. Kristo asifiwe. Kwa nini tunasema neema? Nilikwambia juzi, hakuna mtu anaweza kujiletea mabadiliko mwenyewe. Ni lazima Mungu asababishe. Ndio maana ninakwambia leo, okay, kwa sababu huwezi kujitengenezea mabadiliko wewe peke yako, omba Mungu akupe neema ya kuunganisha imani iliyoko ndani yako na nguvu za Mungu, kwa sababu imani na nguvu za Mungu vinahitajiana sana panapohitajika mabadiliko kutokea. Kristo apewe sifa. Hakuna badiliko linaweza likatokea popote pasipokuwa na imani pamoja na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo omba Mungu akupe neema ya kuunganisha ndani yako imani uliyo nayo kwa Mungu wako pamoja na nguvu za Mungu. Ukiviunganisha hivi vitu, uwe na uhakika utatembea sawasawa na vile Mungu anataka utembee, lakini utasababisha badiliko litokee. Marko sura ile ya 5 na ule mstari wa 25 hadi wa 34. Marko, maandiko yanasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, mstari wa 28, maana alisema, angalia mahali ambapo nguvu ya Mungu Ilikutana na imani. Biblia inasema hivi, mstari wa 28, maana alisema. Kwa nini imani? Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Nikiyagusa mavazi yake tu. Kwa nini? Kuna nguvu ya Mungu. Kristo apewe sifa. Maana alisema, nimerudia mara nyingi nyingi hapo ili upate kile ambacho ninatamani ukipate. Kristo apewe sifa. Mstari wa 28, narudia tena. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mstari wa 30. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Habari hii inamhusu yule mwanamke na Yesu. Yesu alikuwa anapita katikati ya makutano, anaendelea kufundisha. Biblia inasema yule mwanamke mmoja ambaye alitoka damu kwa miaka mingi alisikia habari za Yesu. Kumbuka kichwa chetu kinasema omba Mungu akupe neema. Kimsingi mama huyu alipata neema. Bwana asifiwe. Kwa nini? Walioenda kwa Yesu majira yale walikuwa wengi. Hata wanafunzi wanadhihirisha hilo. Anasema hivi, unaona namna ambavyo watu wanakusonga songa, maana makutano ni wengi. Kwa hiyo waliomwendea Yesu majira yale walikuwa wengi, lakini mwanamke akapata neema ya kuunganisha imani ya kile alichokisikia. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yake akatengeneza stamina ya kuamini jambo linaweza likatokea kwake. Haleluya. Biblia inasema akaamua moyoni mwake kwamba nitajipenyesha katikati ya watu. Ni jambo la kiimani. Kwa nini? Akiamini kwamba kwa Yesu kuna nguvu itakayomsaidia. Kristo apewe sifa. Kwa lazima jicho lako la kiroho lione nguvu ya Mungu iko mahali gani. Amen. Omba neema, Mungu alipe jicho lako la kiroho kufanya kazi sawasawa, kuiona na kuitambua nguvu ya Mungu imekaa wapi. Mwanamke akaona kwenye ulimwengu wa kiroho kwamba kwa Yesu hadi mavazi yake yameshika nguvu ya Mungu. Kristo apewe sifa. Akajipa imani, akaanza kupangua mambo ambayo yangemzuia imani yake kupita sawasawa. Amen. Amen. Sheria ya Wayahudi, wanawake hawaruhusiwi kukaa katikati ya wanaume, lakini wakiwa kwenye ile hali hawaruhusiwi kupita katikati ya watu. Hata ungegusana na mtu utaitwa najisi. Kwa nini? Uko kwenye unajisi. Ndivyo Wayahudi walivyoamini. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama akaanza kupangua zile fikra ambazo zimejengeka kwenye vichwa vya watu. Sikiliza nikwambie, kuna maisha yamejengwa kwenye fikra zetu. Kwa mfano, unamkuta mtu ni mgonjwa na ugonjwa ni wa kiroho. Ushaenda hospitali, umetibiwa sana, umekunywa sana dawa, Fikra yako, akili zako zimeshaamini kwamba mimi ni mgonjwa na siponagi. Kwani hawapo watu wa namna hii? Mtu anasema kabisa, kama ni kuhangaika, nimeshahangaika sana, kwa hiyo naamini siwezi kupona. Kwa nini? Fikra. Mungu akiachilia neema, ukaiona nguvu ya Mungu kwenye ulimwengu wa kiroho, uwe na uhakika lazima utoke mahali ulipo. Bwana asifiwe. Yule mama akaanza kupangua vizuizi. Mara nyingi tumekaa kwenye vizuizi vilivyotufanya tusione badiliko likitokea wazi wazi. Eneo ambalo huwa ninapata shida, watu waliokamatwa na mizimu. Unapigana, unaomba, unaona kabisa dalili ya mtu kufunguliwa. Ukimuuliza mwenyewe yuko shimoni, hata ufahamu wa kufunguka hana, haelewi kabisa. Kristo apewe sifa. Yule mama akasema moyoni mwake, nitajipenyesha katikati ya watu, nikimkuta tu Yesu, yule mtu ndani yake ana nguvu ya Mungu. Kwa akaunganisha imani iliyokuwa ndani yake na imani ambayo ilikuwa kwa Yesu pamoja na nguvu aliyokuwa nayo Yesu, akapenya katikati ya watu. Alipopenya, alipofika kwa Yesu, alipokamata tu upindo, Biblia inasema ghafla msiba wake ukakauka. Kristo apewe sifa. Inawezekana Mungu anaiangalia imani yako uliyoiweka ndani yako kwa Mungu wako, lakini jicho lako la kiroho linaona nini kwa habari ya nguvu ya Mungu? Vinginevyo unaweza ukasikiliza sana semina na bado ukaendelea kuishi maisha yasiyokuwa na majibu sahihi. Amen. Maana sio kila jibu kwako ni jibu, unahitaji majibu sahihi. Kristo apewe sifa. Unaweza ukaomba sana, ukaanza na kulaumu kwamba simuoni Mungu, yuko wapi huyo Mungu? Kuna mahali hapajakaa sawa rohoni. Yule mama akajiungamanisha na Yesu kiroho. Alipogusa upindo, Biblia inasema ghafla msiba wake ukakoma, na Yesu akajua kabisa kwamba nguvu zimenitoka. Akaanza kuuliza, nani amenigusa? Wanafunzi anambia, ndugu, wengi wanakusonga, kila mtu anahitaji akutane na wewe. Bwana asifiwe. Si kila anayeomba anaweza kukutana na Mungu, hilo unatakiwa ujue. Si kila mwombaji anasikiwa na mbingu. Bwana asifiwe. Waliomgusa Yesu walikuwa wengi, aliyeponywa mmoja tu ambaye tumeambiwa kwenye maandiko. Na wanafunzi walisema kabisa, wengi wamekusonga, wengi wamekusonga, utamjua ni nani amekugusa. Kwa hiyo waliomzonga Yesu walikuwa wengi sana. Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 15 kuanzia mstari wa 21, Biblia inasema Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia wakisema, mwacha aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo.
Akapona binti yake tangu saa ile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wakati Yesu anaendelea na utumishi wake, Biblia inasema akaenda pande za Tiro na Sidoni. Alipofika pale akakutana na mwanamke Mkananayo. Amen. Bwana asifiwe. Mkananayo amesikia habari za Yesu kwamba kwa Yesu kuna nguvu. Binti amepagawa pepo na imani yake ameielekeza kwa Yesu mahali ambapo kuna nguvu ya Mungu. Haikuwa kitu nyepesi kwa huyu mama, kwa kitu alichokutana nacho. Ninakwambia kama hujaona sawasawa mahali pana nguvu ya Mungu, utaondoka. Ukai we. Kafika kwa Yesu, anamwambia ndugu, nisaidie, binti yangu amepagawa pepo. Biblia inasema wanafunzi wakamwendea Yesu wakamwambia, mwambie aondoke kwa sababu anapiga kelele nyuma yetu. Kristo apewe sifa. Lile halikumchosha mwanamke, akaendelea kupambana. Ndugu, na sujudu kwako, shida yangu nina imani na wewe, ukitamka neno tu binti yangu atapona. Yesu akamwambia hivi, sikutumwa ila kwa nyumba ya Israeli, ya wale waliopotea kwa Israeli, ndio nimetumwa kwa ajili yao. Wewe ni Mkananayo na mimi nimetumwa kwa ajili ya kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, na kupaje chakula cha watoto ambao ni Waisraeli, wewe Mkananayo, halafu ni mbwa. Haikuwa kitu nyepesi kwa yule mama kwamba nitakitwaje chakula cha watoto nikawalishe mbwa. Leo ukimuita Mkristo hivyo unabaki peke yako. Mbwa wanakulaga makombo ambayo watoto wameshamaliza kula, lakini sidhani kama yana tofauti sana, kwa sababu kama ni mfupa wa nyama aliyokula mtoto umeungwa na nyanya na kitunguu, hata mfupa utakuwa na ladha ile. Kristo apewe sifa. Wewe ungeweza? Yaani ananionaje mimi? Yaani pe makombo. Yule mama alijiombea mwenyewe kula makombo. Kwa nini? Aliona kabisa ladha ya makombo haina tofauti na chakula kilicholiwa kwenye sahani mezani. Kristo apewe sifa. Kama ni maharage yaliliwa kwenye kibakuli yatakayodondoka chini au mabaki yaliyobaki kwenye sahani ni yale yale waliokula watoto. Kwa yule mama akajenga imani kwa Yesu kwamba sibandui mguu, maana nikibandua mguu hakuna muujiza wa uponyaji. Sikiliza nikwambie, omba Mungu akupe neema ya kuwa na imani ya kung'ang'ania bila kujali mahali gani unapita. Amen. Bila kujali mahali gani unapita. Na jana nilisema omba Mungu akupe kupita mahali pagumu, maana matokeo ya kupitishwa mahali pagumu ndio yamebeba muujiza wako. Kristo apewe sifa. Huyu mama alipitishwa pagumu, sio kitu chepesi. Mtu anakuambia wewe ni mbwa, mimi siwezi kukusaidia. Hakikuwa neno zuri hata kidogo, halifurahishi. Lakini mama akang'ang'ania pale pale penye ugumu ndio pamebeba majibu yako. Leo Wakristo mnatangatanga tu kwenye madhehebu. Leo uko kwenye dhehebu A, kesho uko dhehebu B, kesho kutwa uko dhehebu C. Ukisikia kuna mlipuko sehemu fulani umeenda. Haikusaidii kitu. Nguvu ya Mungu haiko kwenye dhehebu. Dhehebu linabakia kuwa kama daraja la kutufanya tuvuke. Mungu anaangalia imani kama ya yule mwanamke Mkananayo. Hapo hapo ulipo, nguvu ya Mungu ipo. Mwambie jirani yako, Apewe sifa. Una uwezo wa kustahimili ukamwambia Baba, hata mbwa wanakulaga makombo na mimi nataka makombo. Ukipita kwenye magumu ndio saa ya mazuri kuja kwako. Angalia Yesu anamwambiaje yule mama, sijawahi kuona imani kubwa namna hii. Ndio imani ambayo Mungu anaiangalia kwetu, lakini wakati huo macho yetu ya kiroho yameiona nguvu ya Mungu mbele. Amen. Omba Mungu akupe jicho la kiroho litakalo kusaidia kuiona nguvu ya Mungu ndani yako. Kwa nini? Imani na nguvu ya Mungu vinahitajiana ili jambo liweze kutokea. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13 na ule mstari wa pili. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa pili, Biblia inasema tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Jana sijui ni juzi tulisoma Yesu alisemaje? Kwamba ninawapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana asifiwe. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Kristo apewe sifa. Walio wangu ninawajua na wao wananijua. Haleluya. Anasema nijaposema kwa lugha za malaika kaanzia kule juu, lakini ule mstari wa 3 anasema tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kwamba naweza nikahamisha milima, kama upendo wa Mungu haupo ndani yangu si kitu. Kristo apewe sifa. Na wajua walio wangu. Upendo wa Mungu unakaa ndani yako kupitia nguvu ya Mungu iliyofichwa ndani ya jina la Yesu, ndani ya damu ya Yesu. Kwa hiyo omba Mungu akupe neema ya kuiona nguvu ya Mungu itakayounganishwa na imani iliyoko ndani yako ili isababishe mabadiliko yatokee. Kuna vitu vitakwama kwa sababu ya kitu kidogo tu. Imani unayo sawa. Kristo apewe sifa. Haina shida. Na hii ndio maana imefanya leo tuna kanisa la watenda dhambi. Kwa nini? Watu wanamwamini Mungu kwa mdomo, lakini ile nguvu ya Mungu watu hawa. Kristo apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa na nguvu ya Mungu wengi hawako tayari. Na ndio maana makanisa yanajaa watu tupu, lakini humo humo kuna walevi, humo humo kuna wazinzi. Kwa nini? Imani wanayo. Ndio maana kanisani wanakuja. Nenda kwenye nguvu ya Mungu. Amani. Hapana, sadaka nitatoa. Tuna ujenzi wa kanisa, nitajenga. Tembea basi na nguvu ya Mungu. Hapana, bado kidogo najipanga panga. Kristo apewe sifa. Imani bila Mungu, Biblia inasema imekufa. Omba Mungu akupe kuijua nguvu ya Mungu, uunganishe na imani ulio nayo. Chukia kuja kanisani wakati huelewi unakuja kufanya nini. Amen. Kuna mtu anakuja kanisani kwa sababu jirani yake kamwambia aje kanisani. Anasema hata kama ningekuwa na imani ya kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu. Ukikosa nguvu ya Mungu usitarajie kuna jambo litatokea kwako. Kwa nini? Imani unayo, nguvu ya Mungu ndio ina support kusukuma ile imani ndani yako. Kristo apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Warumi sura ile ya 10. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 10 na ule mstari wa 13 na wa 14.
Biblia inasema hivi, haleluya. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 10 ule mstari wa 13, Biblia inasema, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwitaje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Kumbuka tunajifunza imani na nguvu ya Mungu. Haleluya. Imani na nguvu ya Mungu. Biblia inasema basi kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Huwezi ukaliitia jina la Bwana kama hujaamini. Tunaelewana? Unamhitaji mtu ambaye humwamini kwamba njoo tukae pamoja kama una imani naye? Ngoja nikusomee mstari. Anasema basi wamwitaje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena watamsikiaje pasipo mhubiri? Bwana asifiwe. Unaanzaje kumuita mtu ambaye hujamwamini? Kristo apewe sifa. Ina maana ndani yake umeona kuna nguvu ya kukusaidia. Kwa hiyo omba Mungu akupe jicho la tatu litakalo kusaidia kumuita yule ambaye umeamini kwa kweli ndani yake kuna nguvu, ndani yake kuna uwezo wa kunisaidia kuvuka kutoka hatua niliyopo kwenye ndoa yangu, kutoka kwenye hatua niliyopo kwenye uchumi wangu, kutoka kwenye hatua niliyopo kwenye maisha yangu ya kiroho, kutoka kwenye hatua niliyopo kwenye biashara zangu. Ninamwamini, ninamwita. Alafu anasema kwamba okay, utamwitaje kama hujamwamini? Lakini utamwaminije kama hujahubiriwa? Kwa hiyo kumbe swala la kusikiliza mafundisho ni la muhimu sana. Ni la muhimu sana unapoitaka nguvu ya Mungu. Ni la muhimu kweli. Utajengewaje imani ya nguvu ya Mungu kama hujakaa kujifunza? Tafakari, tunaposoma shule ya msingi miaka 7, kila siku lazima uhudhurie wapi? Ndio unaelewa. Kwa hiyo kumbe hata kwenye mambo ya kiroho, ili uelewe lazima ukae kufundishwa. Kristo apewe sifa. Na utafundishwaje pasipo mhubiri? Kwa ni eneo lingine ambalo unatakiwa pia kuliinua. Mungu akuinulie watu sahihi watakao kufundisha kuifahamu kweli. Andika mistari hii, utaenda kusoma mwenyewe kwa wakati wako. Warumi sura ile ya 4 mstari wa 20 hadi mstari wa 22, na waraka kwa Waebrania sura ya 11 mstari wa 7. Waraka kwa Warumi sura ya 4 mstari wa 20 hadi ule mstari wa 22. Waraka kwa Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa 7. Pointi ya pili. Pointi ya pili tunapoendelea kwenye kuvuka inasema zifahamu njia sahihi kibiblia kwa ajili ya kuunganisha imani na nguvu ya Mungu. Kristo apewe sifa. Zifahamu njia sahihi za kupita kibiblia ambazo zitakusaidia kuunganisha imani uliyo nayo na nguvu za Mungu. Ya kwanza ni kwa kuomba. Njia ya kwanza, lazima uwe mwombaji. Lazima. Unajua sio hiari, ni lazima. Japo Mungu hakulazimishi, ila wewe ukiona unahitaji mabadiliko lazima uwe mwombaji. Injili ile ya Marko sura ya 11 na ule mstari wa 23 na wa 24. Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 23, Biblia inasema, amini nawaambia, yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Ila aamini kwamba hayo asemayo Yametukia yatakuwa yake. Mstari wa 24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi ya kwamba ukiamini halafu usione shaka moyoni. Kristo apewe sifa. Kwa nini alisema usione shaka moyoni? Mara nyingi watu tunaamini kwamba kwa kweli tapona, tavuka hapo, halafu baadaye kahofu kanakuja, kama Petro. Petro alimuona Yesu anatembea juu ya maji. Kristo apewe sifa. Alafu baadaye akamwambia Yesu, nije? Yesu akamwambiaje? Njoo. Akateremka kwenye chombo, akakanyaga hatua ya kwanza. Hatua ya pili, Petro akaangalia maji badala ya kumtazama Yesu. Kristo apewe sifa. Ndio kitu kilichomgharimu Petro. Unaanza safari na unaamini kabisa moyoni kwamba sasa ninakwenda kutoka kwenye mlima huu. Maandiko yanasema nitauambia mlima ng'oka, tupa baharini. Wakati unaianza safari, badala ya kuangalia nguvu ya Mungu kiroho, unaangalia maji baharini, utatumbukia. Anasema ukianza kuomba, wakati huo hauna shaka moyoni juu ya kile ulichosimama kukiombea. Kristo apewe sifa. Lazima uamini kitakuwa cha kwako. Kwa nini? Yesu ni yeye yule jana aliyetenda kwa mitume akajifunua wakati yeye anatembea. Yesu ni yeye yule leo, hajabadilika na hatabadilika. Usipoona shaka moyoni ukamwambia Baba, nimekuja kwako, huu mlima wa ndoa umekuwa mgumu, sasa ninakutazama wewe, bila shaka moyoni ukaamini kabisa 100% kuna nguvu ya Mungu itakuvusha kwenye hiyo ndoa. Usiwe kama Petro aliyeangalia maji badala ya kumtazama Yesu. Maana kuna mtu anapita kwenye mapito, anakuja kwenye maombi, anaomba, halafu akitoka hapa ila kwa kweli mpaka mume wangu abadilike, labda Mungu mwenyewe ashuke. Na sisi tunakuaga na maneno magumu. Bwana asifiwe. Sasa unataka Mungu ashuke kama maana alimwambiaga hata yule tajiri kwamba kule duniani kule kuna mitume na walimu na manabii, wao wasikilize wao. Neno linakuja kwako likuvushe. Wewe unataka mpaka umuone Mungu mwenyewe ameteremka, ndio unasema kwa kweli labda hapo mume wangu ndio atabadilika. Habadiliki. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Anasema asione shaka moyoni. Fahamu njia sahihi zitakazokusaidia kuunganisha imani uliyo nayo na nguvu ya Mungu. Mungu atamani kuona mwombaji ana mashaka kwa kile anachokiombea. Imeandikwa kitatokea. Mungu anatamani aone mwombaji anaamini kwamba kitatokea. Unaamini Mungu yupo, unaanza kukiombea, kabla hujaendelea mbele unarudi tena nyuma, unasema ila lakini hili gumu hili, sijui kama kweli Mungu anaweza akalibadilisha. Wewe, Biblia inasema, je, ni neno gani gumu linaloweza kumshinda Baba? Ni kwa kuomba bila tashwishi ndani. Usiweke hofu ndani yako kwamba hiki hakiwezekani, hiki usimpangie Mungu. Wewe mpelekee hoja zako kamili ukiwa umejipanga kwamba Bwana Yesu, nimechoka kukaa kwenye dhambi, nataka nitoke kwenye dhambi. Full stop. Haijalishi kwetu kuna madhabahu za wazinzi, haijalishi kwetu madhabahu za dhambi zimeshindikana. Mungu, sina tashwishi na wewe, nimechoka kukaa kwenye dhambi, nataka kutoka kwenye dhambi. Kisha mwachie mwenyewe afanye. Kazi yako ni kuomba, sio kujaji kwa habari ya matokeo yatakayokuja baada ya wewe kuomba. Acha Bwana akutendee.
Mungu 80%, 20% unazibeba wewe. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Ule mstari wa 24 anasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombaye mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Yoyote, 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 kwamba Baba, nimechoka kukaa na mchawi ndani, na wewe umesema vita vyetu si juu ya damu na nyama. Ninakuletea wewe hoja, si umeniambia lete hoja kamili, njoo tuhojiane nipate kupewa haki yangu. Umesema yoyote niyaombayo mkisali kwa imani, aminini yamekuwa ya kweli. Ninakuamini saa ya mabadiliko imefika. We, inawezekana. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Injili ya Yohana sura ya 14. Amen. Injili ya Yohana sura ya 14 ule mstari wa 12 na wa 14. Biblia inasema hivi. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 14 ule mstari wa 12. Maandiko yanasema, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizi atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Mstari wa 13, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Yesu Kristo apewe sifa. Haya ni maneno ambayo Yesu mwenyewe alikuwa anayasema na yaliwekwa humu ili atusaidie sisi tuweze kuvuka mahali ambako Mungu anataka tuvuke. Alikuwa anaongea na wanafunzi kwa habari ya kule anakokwenda kuandalia makao. Anawaambia, amin amin nawaambia, yeye aniaminie mimi. Kumbuka ninakufundisha umuhimu wa kuunganisha imani na nguvu ya Mungu. Njia sahihi unazopaswa kuzifuata kibiblia. Ya kwanza tunajifunza ni maombi. Anasema amin amin nawaambia, yeye aniaminie mimi na kazi nizifanyazo atazifanya. Kwani leo hatuombei watu wakapona? Mangapi tumemwomba Mungu ametutendea? Kristo apewe sifa. Lakini anaendelea pale mbele anasema, tena kubwa kuliko nilizozifanya mimi. Sikiliza nikwambie, nguvu ya Mungu aliyoiacha kwako Yesu ni kubwa. Inategemea tu mtazamo wako ukoje kwa Mungu unayemwamini. Kile unachokitazama ndicho utakachokipokea. Kile unachokiona ndani yako aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiona kwamba siwezi, uwe na uhakika hutakaa uweze. Lakini Yesu anasema tena kuzidi zile ambazo mimi nilizifanya. Wewe unateswa na mchawi mmoja tu anayekuzunguka nyumbani mwako. Una mamlaka ya kimungu, na vita vyetu sio juu ya damu na nyama. Tatizo watu wengi tunafeli, tunaichukua vita ya kiroho, tunataka tupigane kwa vinywa vyetu. Utafeli tena pakubwa sana. Mahali Mungu alitaka uombe, wewe unasimama kuongea sana. Tena kama akina mama tunafeli sana kwenye ndoa. Mizimu ya kwetu inatufanya unaanza kusimanga mwanaume saa 4 mpaka saa 12 asubuhi. Yesu akasema mstari ule wa 13, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu nitafanya. Kwa jina Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina, haleluya. Ni nini maana yake? Kwa nguvu ya Mungu. Nanyi mkiomba jambo lolote Nguvu za kwako. Sehemu nyingine Biblia inasema tena hamwezi kuomba ipasavyo. Hatuwezi kuomba peke yetu. Na ndio maana sio kitu kigumu sana hata ukiamua kufunga katika roho. Unaweza ukatembea siku nyingi sana kwenye kufunga. Lakini amua kufunga kwa akili zako uone. Ikifika saa 4 tu kichwa kinagonga. Keng, keng, keng. Kwa nini? Alafu unasikia watu wanaanza kusema unajua sijanywa chai. Ni yale majani ya chai yale yana kitu kinanifanyaga nikae sawa. Kwa nini? Akili zako. Omba Mungu ufunge katika roho. Uone kama huwezi kufunga siku 40. Haleluya. Anasema lolote mliombalo kwa jina la kwangu, Kristo asifiwe, hilo nitalifanya. Kwa nini? Ili Baba atukuzwe. Nilikwambia tuko duniani ili Mungu atukuzwe, ili ufalme wa Mungu uje. Hauko duniani kwa ajili ya kula na kunywa. Kula na kunywa ni mbadala. Uko duniani kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Kristo apewe sifa. Ili Baba atukuzwe. Baba akitukuzwa, uwe na uhakika mbingu zinashangilia. Kwa nini? Ni furaha mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja akitubu. Wewe fikiria kwa mfano, kwa wiki tumewafungua watu wangapi? Mungu ametukuzwa kwa kiasi gani? Kwa nini? Mkiomba ombeni kwa jina la kwangu, halafu mimi nitafanya. Ninapofanya ili Baba atukuzwe. Jifunze kuomba katika Yesu. Jifunze kuomba kwenye nguvu ya Mungu. Chukua imani yako, changanya na nguvu ya Mungu ndani, halafu kaa kwenye maombi, na nguvu ya Mungu kipekee inapatikana kwenye neno la Kristo. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Mstari ule wa 10 anasema mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitafanya. Pointi ya kwanza ama njia ya kwanza ni kwa kuomba. Andika mistari kwa sababu ya muda, utasoma kwa wakati wako. Injili ya Luka sura ya 11 ule mstari wa 9 na wa 13. Injili ya Luka sura ya 11 mstari wa 9 na wa 13. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 16 na ule mstari wa 23. Pointi yetu ya pili, weka imani katika matendo yako ili uweze kuunganisha imani na nguvu ya Mungu. Weka imani kwenye matendo ya Mungu. Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Yakobo sura ile ya 2 na ule mstari wa 26. Maandiko yanasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo imani pasipo matendo imekufa. Weka imani kwenye matendo. Maana kama vile mwili pasipo roho ni marehemu, si ndivyo? Roho ikiondoka, huu mwili una kazi tena huku duniani. Kristo apewe sifa. Amini, weka na matendo huko ndani. Matendo yako ni ukuta mkubwa wa kuzuia Mungu asijifunue katikati yako. Kwa nini? Imani pasipo matendo imekufa. Ni kweli unamwamini Yesu, okay, na matendo yako yanafanana fanana na Yesu au? Maana wakati mwingine tunamwekeaga Mungu mipaka kwamba Mungu nakupenda, lakini hili siwezi kuliacha. Utaomba sana. Anasema kwenye Zaburi tena, ninapendezwa na watakatifu walioko. Kwa matendo yako ni thamani kubwa ya kukuunganisha kati ya nguvu ya Mungu na imani ulio nayo. Kristo apewe sifa. Matendo, amini sawa, lakini Mungu anataka na matendo yafanane na mbingu. Anasema tena iweni watakatifu kama mimi Mungu nilivyo. Haleluya, Bwana asifiwe. Kristo apewe sifa.
Waefeso sura ya 3. Waefeso sura ya 3, waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Waefeso sura ya 3 ule mstari wa 22 inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote milele na milele. Kuliko tuyawazayo na tuyaombayo. Atukuzwe Mungu yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tunayoyaomba, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani. Bwana asifiwe. Kristo apewe sifa. Omba Mungu akupe neema ya kuwa na nguvu iliyojaa matendo mema itakayotenda kazi ndani yako. Sio kitu chepesi sana nguvu ya Mungu ikatenda kazi ndani ya mahali ambapo pana dhambi. Amen. Sasa nguvu ya Mungu inapita wapi? Yeye ni mtakatifu. Atukuzwe Mungu awezaye kutenda mambo makubwa. Yaani kumbe hata haya tunayofundishana ni kweli tunafanya, lakini kuna mengine Mungu anafanya hata hatujamuomba wala hatujamwambia, yeye anaingia anafanya, lakini ni kwa kadri ya nguvu iliyoko ndani yetu inayotenda kazi ndani yetu na ndani ya kwake. Kwa hiyo omba Mungu akupe nguvu sahihi ndani yako kwa sababu ya matendo yako. Mungu akae katikati ya dhambi. Ili nguvu ya Mungu ikae kwako, lazima dhambi isitajwe katikati yako. Dhambi ikitajwa katikati yako, ninakwambia kuna mahali tu utapita pasipo sahihi. Kuna mahali tu utapitishwa ambapo hukupaswa kupita. Kristo apewe sifa. Mungu atusaidie kuyafahamu haya ili tutembee kwenye mapenzi yake. Amen. Tunapoenda kwenye pointi nyingine, fungua na mimi kitabu cha Isaya. Isaya sura ya kwanza ule mstari wa 19. Kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya kwanza ule mstari wa 19. Biblia inasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kristo apewe sifa. Kama mkikubali na kutii. Nini maana ya utii? Kusikiliza, kufanya, kuenenda, kutembea vile Mungu anataka tutembee. Biblia inasema mtakula mema ya nchi. Kristo apewe sifa. Waga ninasema hivi, ni kazi ngumu sana kukaa na Mungu, kwa sababu ukiamua kukaa na Mungu unakwenda kinyume na dunia. Amen. Unakwenda kinyume na dunia inavyokwenda. Kristo apewe sifa. Saa watu wanafurahia kwenye ibada za ndama, wewe uko mlimani unaomba. Ndio tofauti ya maisha tuliyo nayo. Kristo apewe sifa. Maana ndicho kilichokuwepo kwa wana wa Israeli. Wakati wana wa Israeli wanacheza na ndama, Musa yuko mlimani, Baba, ninaomba ushuke utusaidie kuvuka. Kwa saa watu wanacheza na dhambi duniani, wewe uko kwenye maombi, Mungu ninaomba toba na rehema kwa ajili ya uchawi unaendelea kwenye ukoo wa baba yako. Unatembea against tu dunia. Wakati dunia inaenda kulia, wewe unatakiwa uende kushoto. Wakati watu wanapanga dhambi, wewe unapangua dhambi. Wakati watu wanapanga dili la kuiba, wewe unapangua dili. Unatembea kinyume na wa mataifa wanavyotembea. Kristo apewe sifa. Anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kristo apewe sifa. Omba Mungu akuletee mafanikio yanayotokana na neno, ya kimwili na ya kiroho. Kwa nini? Sio kila aliyefanikiwa amefanikiwa kimungu.
Haleluya. Andika Waefeso 3, tulishasoma. Marko sura ya 5 mstari wa 27 na wa 28, utasoma kwa wakati wako. Jambo la tatu, jitahidi kusoma neno la Mungu. Haleluya. Njia za kuunganisha nguvu ya Mungu na imani kwako ziko tatu tu. Inawezekana ziko nyingi, lakini leo ngoja nikufundishe tatu. Ya kwanza, maombi. Ya pili, imani na matendo. Ya tatu, jitahidi kusoma neno la Mungu. Kristo apewe sifa. Na neno la Mungu limebeba mambo yafuatayo. Haleluya. Andika kwenye kujitahidi kusoma neno la Mungu. Andika Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 32. Kristo apewe sifa. Naomba nisome kitabu cha Ayubu alafu nikupe zile point tatu. Neno la Mungu limebeba mambo matatu makubwa. La kwanza, neno la Mungu linafanya mabadiliko kwenye maisha ya mtu. Kristo asifiwe. Isaya sura ya 55. Neno la Mungu linasababisha mabadiliko. Isaya sura ya 55 na ule mstari wa 10, maandiko yanasema, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyweshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi, kama vile mvua inavyoshuka kwenye ardhi
Na ikishamwagika kwenye ardhi inasababisha ardhi ioteshe mazao. Kwamba ulipanda mbegu moja ya hindi, lakini utavuna muhindi wenye punje nyingi. Kimsingi inatengeneza mabadiliko. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu, halitanirudia bure. Likitua mahali popote lazima lilete mabadiliko. Kwa tamani kusoma neno la Mungu, kwa sababu neno ni kama mvua, likiingia mahali pakame, pale mahali panakuwa na kijani. Inawezekana ndani kulikaushwa na ibada za miungu ya kwetu. Ninakwambia neno la Mungu linapojaza nafsi yako mahali ambapo ibada za miungu zilikaa, uwe na uhakika kuna chemchemi ya maji itabubujika hapo na mabadiliko yatatokea. Mahali palijaa dhambi, ghafla unaichukia dhambi. Kwa nini? Anasema mvua inapoinyeshea ardhi inachipusha mazao. Yale mazao yanampa chakula mtu aliyepanda mbegu. Kwa neno la Mungu litaleta mabadiliko tofauti tofauti ndani yako. Kuna hali zitaanza kutokea kwako. Ghafla unajishangaa unaichukia dhambi. Ghafla unashangaa unakuwa mwombaji. Lazima neno la Mungu liingie ndani. Neno la Mungu lisipoingia ndani, mabadiliko hayawezi kutokea. Kwa sababu kumbuka, nafsi zetu zimejaa ibada za miungu tulikotoka. Kwa miungu inapotoka ndani ya nafsi kuna baki wazi. Neno la Mungu linapokuja linajaza lile pengo ambalo miungu imetoka. Kwa linapojaza pengo, kama mtu alipenda kulewa, unashangaa ghafla ile nafasi inajazwa na neno, anapenda kuomba badala ya kulewa. Kama mtu alikuwa kahaba, unashangaa ghafla hapendi tena kufanya ukahaba, anatamani aendelee kuomba. Kwa nini? Neno limejaza, linatengeneza mabadiliko ndani ya mtu. Jambo la pili, linatupa kushinda dhambi. Haleluya. Jambo la pili, neno la Kristo linatupa kushinda dhambi. Zaburi 119 na ule mstari wa 11. Zaburi 119 na ule mstari wa 11. Biblia inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Tamani neno la Mungu likae. Omba Mungu afungue ufahamu wako wa ndani. Kristo apewe sifa kupitia neno, ili linapopita lisigonge kwenye jiwe. Waga naogopa sana hii kitu. Wakati mwingine mtu anasikiliza injili, anasikiliza, lakini dhambi imegoma. Omba neno la Mungu likupe kwenye hofu ya kuiogopa dhambi. Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Daudi ndiye aliyeandika kitabu cha Zaburi. Anaiogopa dhambi, lakini anajua pasipo neno la Mungu hawezi kutoka kwenye hicho kifungo. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Hebu kila inapoitwa leo, omba Mungu akupe neno la siku ambalo litakusaidia kuvusha, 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 kuvusha mpaka unafika mahali ambako Mungu anataka ufike. Lakini jambo la tatu, neno la Mungu linaweza kuleta majibu. Luka sura ile ya 5, neno la Mungu linaweza kuleta majibu. Injili ya Luka sura ya 5, ule mstari wa 3 hadi wa 6, Biblia inasema, mstari wa 3, akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha mkutanoni ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Mstari wa 6, basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Kristo apewe sifa. Wakati Yesu ameanza utumishi, Biblia inasema alipita kwa hawa wanandugu wakiwa wanavua samaki. Tena walikuwa wameshavua, wamechoka. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwenye kando ya ziwa la Genesareti, wakati wamechoka, wameegesha vyombo vyao vya kuvulia samaki mwaloni. Kristo apewe sifa. Yesu naye anafika wakati wa makutano, wanataka kufundishwa. Simoni Petro akatoa chombo chake kama sadaka. Maana Yesu alimwambia, niliwaambia juzi, sadaka sio hela. Huyu jamaa alitoa mtumbwi. Bwana asifiwe. Alitoa mtumbwi. Kwa akautoa mtumbwi wake, Yesu akaingia kwenye mtumbwi, akaanza kufundisha. Akahubiri, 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 akafungua na waliokuwa wagonjwa. Yuko kwenye chombo cha Simon. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Baada ya hapo Yesu anamwambia sasa, tweka mpaka kilindini na chombo chako, shusha nyavu ukavue samaki. Simon anamwambia, ndugu, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tunapambana, hatukupata kitu. Inawezekana kwenye maisha yako umeshangaika mno, umeshafanya kazi kweli kweli, huoni majibu. Jioni ya leo tweka mpaka kilindini. Kristo apewe sifa. Neno jepesi kabisa. Yesu anamwambia Simoni Petro, tweka mpaka kilindini ukazishushe nyavu, kwa sababu leo nimeleta majibu ya jambo ulilohangaika nalo. Maana umenipa chombo chako, nimekitumia kufundisha. Leo nataka nilete majibu ya maswali magumu uliyokuwa nayo kwa muda mrefu. Sikiliza nikwambie, neno la Kristo limebeba majibu ya mambo ambayo yamekosa majibu kwa miaka mingi mbele ya uso wako. Mungu analo jibu la ndoa yako. Mungu analo jibu la familia yako. Mungu analo jibu la uchumi wako. Mungu analo jibu la elimu yako. Mungu analo jibu la maisha yako ya kiroho. Jambo moja, kubali kutweka mpaka kilindini. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Biblia inasema Simoni akamwambia, kwa neno lako nitafanya.
Haleluya. Neno la Kristo lina majibu. Kwa neno lako nitatweka mpaka kilindini. Pale pale akachukua nyavu, Biblia inasema akatweka mpaka kilindini. Kawaida ya wavuvi ukiwauliza wanakwambia samaki wanapatikana usiku. Kristo apewe sifa. Samaki wanapatikana usiku. Nitafanya njia hata jangwani. Kristo apewe sifa. Huo muda haukuwa usiku eti. Yesu amehubiri, amemaliza mapema kabisa, jua linawaka. Jamaa wakazikokota nyavu mpaka kilindini. Baadaye wanavuta nyavu. Biblia inasema wakapata samaki wa kutosha mpaka nyavu zikaanza kukatika. Mahali ambako ulikosa majibu, neno la Kristo likupe majibu jioni ya leo. Mahali ambako hukuona njia, neno la Kristo likupeleke mpaka kilindini, ukutane na nguvu ya Mungu ikupe samaki kwa ajili ya maisha yako. Neno la Mungu limebeba majibu. Lina majibu ya maisha yako ya kiroho, kwamba nimeomba sana, nimeomba sana, sioni kuvuka. Tumia neno la Kristo kuomba. Tweka mpaka kilindini. Simoni anasema kwa neno lako nitafanya, lakini lisingekuwa la kwako nisingefanya, maana kama ni kuhangaika kutafuta samaki nimetafuta sana. Yawezekana hata wewe umekaa hapa umeshakuwa na hilo jambo. Kama ni kuomba, mbona nimeomba sana? Kama ni kufanya hivi, mbona nimefanya? Kama ni swala la biashara, mbona napambana sana? Sikiliza nikwambie, jioni ya leo Yesu ana neno lako. Anasema hivi, wewe amini neno, halafu tweka mpaka kilindini. Unapotweka mpaka kilindini, wako samaki waliobeba majibu yako wamekaa kilindini kwa sababu ya neno la Kristo. Yesu aliwakusanya kwenye ulimwengu wa kiroho, maana yeye aliumba dunia na vyote vijazavyo, na samaki nao wanaijua sauti ya Yesu. Wakatii wakiwa kule kilindini, ghafla wakajikusanya pamoja, maana nguvu ya Mungu imeteremka baharini ikatamka kwa samaki, samaki jikusanyeni, maana leo Simoni ana majibu yake. Kwa samaki wakajikusanya. Walipojikusanya, nyavu zilipofika, lazima waingie kwenye nyavu, maana kuna neno la mwenye mamlaka limetembea. Aliwalazimisha samaki wakaingia kwenye nyavu, hata kama ni mchana. Usiangalie majira na nyakati unazopita, liko neno lililobeba majibu yako, liko neno lililobeba majibu yako. Jioni ya leo Yesu anasema tweka mpaka kilindini, kuna samaki kwa ajili yako. Kristo asifiwe. Simama juu kwa miguu yako, tunaenda kuomba. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mwambie jirani yako, tweka mpaka kilindini. Yako majibu yako. Neno la Kristo limebeba majibu ya watu. Lakini yuko mtu waga anabanwa kifua, kifua kinabana. Lakini yuko mtu anaumwa kichwa hapa katikati, kinagonga mpaka kisogoni. Mimi sijajua Roho Mtakatifu anataka kufanya. Kama uko mtu mwenye hiyo shida, songa hapa mbele tu. Karabos horibasa kamasi, uliyaficha mambo haya kwa wafalme na wenye hekima, lakini ukayafunua tu kwa watoto wachanga. Umetufunulia kuzijua siri za ufalme wako. Arabosi horikarababa. Kuna mtu mkono wake wa kushoto unasikia vitu vinatembea kwenye mkono, ukayafunua kwa watoto wachanga. Ninaruhusu nguvu yako leo ya kuokoa, nguvu yako leo ya kuweka huru, nguvu yako leo ya kufungua kila kilichofungwa. Wewe umesema tweka mpaka kilindini, pita mpaka kilindini leo, ukafungue kila kilichofungwa juu ya watu hawa. Rabasa kama saiko riko roposa kama saiko rika shandarabosaka Paria masakandarabose riposa kama saiko rabosa kama saiko riko robosaka rabose kerekosaka Riko roposaka, riko roposaika, roposaka rabosiki, kuria masaiko. Kila sheria ya dhambi na mauti inayokushikilia ndani yako, ninaachilia nguvu ya Mungu leo ikakufungue, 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 ikakuweke huru, ikakuweke huru. Damu ya Yesu Kristo ipite, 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 ipite kwenye agano la mauti lililofanyika juu ya maisha yako, kwenye agano la mauti, kwenye agano la mauti, kwenye agano la mauti, kwenye agano la mauti lililokuungamanisha kwenye sheria ya dhambi na mauti, na ruhusu nguvu